Habari mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale unapotutazama, ni siku nyingine tena nzuri ambayo Mungu ametupatia kuiona. Nikukaribishe sana sana katika kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai, sehemu ambapo unapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mazingira, lakini vile vile tunajifunza uhusiano uliopo kati ya mazingira na mwanadamu, mwanadamu pamoja na mazingira. Mimi naitwa Samuel Paul. Karibu sana mtazamaji, ambapo siku ya leo tutaenda kuangazia moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha magonjwa mbalimbali katika jamii, lakini vile vile vimekuwa vikisababisha madhara kiasi kwamba kupoteza nguvu kazi katika taifa. Tupo na vijana wa Green Health bado ambao wanazidi kutupatia elimu mbalimbali kuhusiana na swala zima la mazingira. Green Health ni moja ya asasi ambazo sio za kiserikali, wanafunzi wa chuo cha Muhimbili ambao wameungana kuhakikisha kwamba wanatoa elimu katika jamii kuhusiana na swala zima la mazingira. Karibu sana mtazamaji, ambapo siku ya leo tutakuwa na mada inayosema uhusiano uliopo kati ya mazingira pamoja na wadudu wanaosababisha magonjwa. Je, unafahamu ya kwamba mazingira pamoja na mbu vina uhusiano? Tutaenda kujifunza hapa siku ya leo katika kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai. Usitoke kando ya televisheni yako. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi ni Mazingira ni Uhai. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuwa na vijana kutoka Green Health. Hii ni asasi ambayo sio ya kiserikali, inahusika na utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la mazingira. Leo nipo na dada Maria pamoja na Marko. Karibuni sana Hope Channel Tanzania.
Asante sana.
Asante sana.
Niwakaribishe sana katika kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai. Kabla tujaanza, nini mnajivunia kuwepo Green Health? Maria.
Okay, mimi najivunia kuwa Green Health kwa sababu ni asasi ambayo inajihusisha katika kutoa elimu. Kwa kama mimi nahusika na mchango mkubwa katika kutoa elimu kulingana na kozi ambayo inayosoma inaitwa Environmental Health Science, ambayo inajikita sana sana katika kuhakikisha mazingira au sehemu yoyote ambapo binadamu anapokuwa, yale mazingira anayokuwa, kama ni nyumbani, ofisini au kiwandani, yani yale mazingira yaliyopo hayawezi yakamsababishia yeye matatizo ya kiafya. Kwa hiyo najivunia kuwepo katika hii asasi kwa sababu inanifanya mimi kama mimi nikae katika mstari wangu katika kutoa elimu kwa jamii au kwa watu husika, kama ni mahospitalini au majumbani au kwenye jamii kwa ujumla, kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu zinazohusiana na mambo yao ya kiafya.
Kaka.
Kwa mimi najivunia kuwepo Green Health kwa sababu ni asasi ambayo sio ya kiserikali ambayo inasaidia katika kuwafikia raia makazini, Majumbani na sehemu zingine. Pia kuongeza nguvu kwenye sehemu ambapo labda sekta ya afya au wizara ya afya wanapofanya kuelimisha jamii, sisi tunawafikia. Mfano tuna uwezekano wa kufika kwenye wafanyakazi ambao kwenye sekta ambazo zisizo rasmi, ukawaelimisha kuhusu labda mambo ya afya. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuwa tunaongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na afya ili kuongeza uzalishaji zaidi.
Tunazungumzia uhusiano uliopo kati ya mazingira pamoja na wadudu wanaosababisha magonjwa mbalimbali katika jamii. Tunapozungumza mazingira ni kitu chochote ambacho kinamzunguka kiumbe hai. Vitu vyovyote ambavyo vinamzunguka kiumbe hai, hiko ni mazingira. Lakini kuna wadudu mbalimbali ambao wanasababisha magonjwa. Ukikutana na mbu, nzi au akina mende na jamii hiyo, wote ni wadudu ambao wanasababisha magonjwa mbalimbali. Kuna nini hapo katika huo uhusiano sasa wa mazingira pamoja na hao wadudu?
Kuna uhusiano mkubwa kati ya mazingira pamoja na wadudu. Katika sehemu ya mazingira kuna sehemu ambazo zinaweza zikasababisha wadudu hao kuwepo. Kwa mfano, katika taifa letu tunaathiriwa sana na janga la malaria. Malaria inasababishwa na mdudu anaitwa Plasmodium, ambayo Plasmodium anakuwa ndani ya mbu. Sasa mbu mpaka aweze kusababisha ule ugonjwa lazima mng'ate mtu ambaye alikuwa tayari na huyo Plasmodium. Hivyo mpaka ule ugonjwa uweze, ili ugonjwa ule uweze kumpata mtu lazima kuwepo na yale mazingira ambayo yata favor development ya ule mdudu. Kwa kwenye mazingira ikitokea kwamba kuna madimbwi au nyasi, itapelekea yale mazalia ya mbu kuwepo, ambapo mbu akishazaliana watakuwa wengi ambao wataweza kusababisha sasa ueneaji wa huo ugonjwa wa malaria.
Kaka Marko, uhusiano tunapozungumzia uhusiano wa mazingira pamoja na hao wadudu, nini ambacho tunakuwa tunakimaanisha?
Tunapozungumzia uhusiano kati ya mazingira pamoja na mbu, tunajua kabisa Na wadudu.
pamoja na wadudu.
Ni tunajua kabisa katika mazingira kuna viumbe hai na visivyo hai. Na katika vilivyo hai kuna hao wadudu, si ndivyo? Ambapo hao wadudu sasa, ambapo hao viumbe hai ambao mmojawapo ni wadudu hao ambao wanatambaa na wanaopaa, wana uwezekano wa kufika kwenye mazingira yetu, mfano ndani ya nyumba au mazingira yanayozunguka nyumba, mtaani kiujumla. Sasa hapo kutakuwa na uhusiano na jinsi gani tunaishi na mazingira na tunatunza yale mazingira. Mfano kukiwa na labda na mazingira yanayokuzunguka yakiwa labda ni machafu, unakuta kuna wadudu ambao ni hatarishi, wanaweza kupelekea magonjwa mbalimbali, mfano nzi. Kuna labda mazingira ya nyumba pale labda uchafu unawekwa ovyo, kunakuwa na hatari kubwa zaidi ya wale nzi kupelekea kusababisha magonjwa. Au labda nyumba imezungukwa na nyasi, hii hapo inapelekea pia nini, hatari ya mbu wale kuzaliana kwa wingi na kusambaa mtaani, baadaye kusababisha nini, kueneza malaria.
Kwa hiyo tunapozungumzia mada hii ya mazingira pamoja na uhusiano uliopo kati ya mazingira pamoja na wadudu wanaosababisha magonjwa, maanake hapa tunajikita katika utunzaji wa mazingira yetu ambayo yanatuzunguka sisi kama binadamu. Nini ambacho huwa ni chanzo kikubwa kabisa cha hivi vitu? Kwa sababu mazingira ni binadamu, tunategemeana. Namna ambavyo utakuwa karibu na mazingira yako yatakusababishia wewe kuwa na afya njema, lakini namna ambavyo wewe utakuwa hauyatunzi mazingira yako itakusababishia wewe kutokuwa na afya njema. Nini ambacho kinakuwa ni chanzo kikubwa zaidi cha kuleta sasa uhusiano mzuri uliopo kati ya mazingira pamoja na wao wadudu, kiasi kwamba inapelekea wao kujitengenezea mazalia na kusababisha magonjwa kwa binadamu? Lakini vile vile nini ambacho kinaweza kufanyika ili sasa ule uhusiano usiwepo kati ya mazingira na wadudu, ili wao wasiweze kutengeneza familia pale ili kuleta magonjwa kwa binadamu?
Vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kwamba uhusiano uwepo ni kwamba sisi wenyewe katika mazingira yetu, sisi ndio tunaohusika katika kuyafanya mazingira yawe masafi au machafu. Sasa endapo mazingira yatakuwa machafu, ndipo atakapopelekea au wadudu kuwepo. Kwa mfano, labda naishi kwenye jamii zetu nyingi tunaishi sehemu ambazo hazijawa Planned well. Kwa katika hayo mazingira unakuta hamna ule utaratibu mzuri kwamba watu watakuwa wanatunza takataka zao vizuri, in case kwamba ikitokea watu wanaohusika katika kucollect ule uchafu watakuja wakacollect kwa njia rahisi, hamna.
Mm. Mm.
Au unakuta watu wanamwaga tu uchafu, au miundombinu yetu sisi wenyewe haijakaa katika ile hali ambayo inaweza ikatunza yale maji ambayo yanasafirisha. Unakuta sehemu zingine miundombinu imeharibika, kwa maji yanakuwa, mfano maji yanaweza kaa pia masafi, yanatoka sehemu safi, lakini pia ni machafu. Kwa hiyo miundombinu kama ni imeharibika, unakuta maji yanatoka. Sasa yale maji yakishatoka vile ndio inasababisha wale mbu kuweza kuzaliana wakawa kwa wingi, wakasababisha hayo magonjwa.
Mm.
Lakini pia sisi wenyewe kama sisi wenyewe huko katika jamii zetu unakuta utunzaji wa takataka ni mbovu. Kwa unakuta na nzi, kama nzi ni mmoja ya mdudu ambaye anaweza anasambaza ugonjwa, na nzi anapenda sehemu chafu. Sasa kama kwenye jamii zetu nyingi unakuta yani utunzaji wa takataka ni mbovu, hivyo nzi wanakuwa wengi. Sasa nzi wenyewe wanabeba vile vijidudu vya magonjwa, unakuta anasambaa, anatoka sehemu ambayo alikuwa kwenye uchafu anaenda kwenye chakula, na ili mbu ale chakula, nzi namaanisha nzi, ili nzi aweze kula chakula lazima akiteme kila alichokuwa nacho ili ndo aweze kula.
Mm.
Kwa unakuta kila alichokuwa amekula kwenye uchafu anakitemea kwenye chakula. Ndio hapo pale mtu unakuta kila kile chakula anapata magonjwa, na wengi unakuta wanaathirika sana na magonjwa ya kuharisha. Ambapo sasa watu wakipata magonjwa ya design unakuta anaharisha, au kwa mfano ndo mtu ameumwa na mbu amepata malaria, inasababisha pia kupoteza nguvu kazi katika jamii, lakini pia maendeleo yanakuwa machache kwa sababu muda mwingi watu watakuwa wanaumwa, wapo majumbani au wapo mahospitalini, kwa watu ambao wataweza kwenda kufanya kazi za kuleta maendeleo wanakuwa ni wachache.
Mm. Marko, tunapozungumzia uhusiano huo sasa, ni uhusiano upi sasa tunaozungumzia? Ni nini ambacho kinaleta kuwa kuna uhusiano na nini ambacho kinaweza kusababisha uhusiano usiwepo baina ya mazingira pamoja na hao wadudu?
Siko mbali sana na kama Maria alivyosema, kwa sababu unaposema kwenye mazingira ndio hapo hapo kuna watu na kuna wadudu hao, si ndivyo?
Mm. Mm.
Sasa jinsi ambavyo binadamu tunaishi na haya mazingira kwa kuyatunza au kwa kuyachafua, ndivyo tunavyodetermine jinsi gani sasa hawa wadudu watazaliana kwa wingi na wasababishe hayo magonjwa. Mfano njia na namna mojawapo ambayo inaweza katokea ni labda madimbwi kuzunguka labda nyumba, au kunakuwa na vitu kama matairi labda na makopo mengine labda ya maua kuzunguka nyumba pale, yanakuwa yanajaa maji labda mvua zikinyesha, yale maji yanasababisha nini?
Mm.
Wale mbu kuzaliana kwa wingi.
Mm.
Baadaye wataingia ndani, watang'ata watu, baadaye wanasababisha nini? Kueneza hiyo malaria. Kitu kingine ni mambo ya usafi. Mfano mtu labda akiwa na usafi duni au uchafu kwa namna nyingine, mfano ndani kunakuwa na kunavutia hao nzi pamoja na wadudu wengine kama mende. Mende anaweza kusababisha pia nini haya magonjwa, kwa sababu labda unaweza kukuta mende wakizaliana ndani kwa wingi, anatoka sehemu moja labda penye uchafu, anatembea labda akakutana na nini sehemu labda umetunza chakula, anapokanyaga kwenye kile chakula tayari anakuwa amebeba vimelea kutoka sehemu ambapo alikokuwa mwanzo, anavileta kwenye nini chakula.
Mm. Mm.
Baadaye kile chakula utafanyaje?
Mm.
Utakitumia wewe.
Mm.
Baadaye wewe sasa ndo utafanyaje? Utakuja kuugua huo ugonjwa, sana sana magonjwa ya nini ya tumbo hivyo.
Nini sasa jamii inatakiwa kufanya ili kuhakikisha ya kwamba wanaondoa huo uhusiano mzuri uliopo kati ya mazingira pamoja na hao wadudu ambao wanaeneza magonjwa? Lakini vile vile nini ambacho mnahisi ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu? Kwa sababu elimu imekuwa ikitolewa mara kwa mara kwa watu, wamekuwa wakiambiwa, lakini changamoto kubwa sana mnahisi ni nini katika jamii yetu juu ya utunzaji mzima wa mazingira?
Mimi kitu ambacho pekee ninachoweza kusema kwamba kifanyike, lakini pia huwa kinafanyika, sema kinakuwa sio effective.
Mm.
Yaani kitu pekee ambacho kinachotakiwa kufanyika ni kufanya mazingira yawe masafi.
Mm.
Yaani huko katika jamii zetu huko tunakokaa tunatakiwa sisi kama sisi tuhakikishe kwamba mazingira yetu ni masafi. Kama ni nyumba imezingirwa na nyasi, inatakiwa nyasi zikatwe, lakini pia hatutaki kuruhusu kwamba madimbwi yaweze kuwepo katika maeneo karibu na maeneo tunayoishi.
Mm.
Lakini pia kuhakikisha yale maji tunayoyatumia yale Ya nyumbani, inaweza ni ya kunywa au ya kufanyia shughuli yoyote ile, yanafunikwa vizuri ili kuzuia wale nzi wale wasiweze kuingia kwenye hayo maji. Lakini pia kuhakikisha zile takataka zetu tunazitunza vizuri. Njia pekee ya kuweza kuzitunza takataka ili kuzuia hao nzi lakini pia hao mbu wasizaliane ni kwamba anatakiwa tuwe na vyombo maalum kwa ajili ya kutunzia takataka, lakini sio chombo maalum, chombo ambacho pia unaweza ukafunika takataka, unaweza ukaweka takataka ukafunika, maana sehemu ikishafunikwa nzi hawezi akaona kwamba hapa kuna uchafu. Pia tunatakiwa kuwepo na maji yanatakiwa yatolewe kwa wingi katika majumba ya watu, na sio yale maji unakuta mtu anakinga maji anayatunza ndani, sio ya design hiyo. Maji anatakiwa anakinga mara moja anatumia, kwa sababu ile mtu anakinga maji anayatunza ndani, unakuta wengine hawayafuniki, watasababisha pia hivyo hivyo vizalia vya mbu.
Sasa, Kama Marko, nini ambacho unahisi jamii inatakiwa kutambua zaidi juu ya swala zima hili la wadudu pamoja na mazingira?
Naam. Kwa mimi ninavyoona elimu ni ndio inatolewa sana, lakini sana sana njia nyingine kabisa ya kuambatanisha na unapoenda kutoa elimu ni kuisaidia pia jamii, ambapo unawasaidia labda kwa namna vipi, kwa kuwapatia labda vifaa ambavyo vinatakiwa katika nini, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na salama. Mfano unavyosema labda kuhakikisha labda ni usafi, kuna mazingira watu wanaishi, unakuta kuna maeneo labda amezungukwa na eneo ambalo ni kubwa, kwa anasafisha labda la kwake, yale yanayomzunguka yanabaki na nini, labda na hizo nyasi na maji labda madimbwi na vitu vingine.
Na
Kwa hiyo hapo labda ni msaada labda wa nini tuseme kiserikali kwa namna nyingine, japo serikali tunajua inafanya kazi kubwa. Mfano unaweza kusema kwamba serikali inafanya kazi, ila ukiangalia manispaa mbalimbali waga wanafanya intervention mfano za kuua hawa unasema viluilui, wanakuwa wanaweka dawa kwenye madimbwi ambayo yako yanazunguka mitaa mbalimbali, wanaua. Kwa hiyo wanapoua wale viluilui, kunakuwa na uwezekano mdogo wa kufanyaje wale mbu kukua na kusambaa kwenye majumba ya watu. Pia kitu kingine ni watu wenyewe sasa kujitoa na kuamua kwamba wanatunza mazingira wao wenyewe ili kuhakikisha nini, afya zao zinakuwa salama. Ambapo sasa hapo kuna njia mbalimbali, nikianzia na mazingira labda yanayozunguka nyumba. Mtu anatakiwa labda afyeke nyasi zinazozunguka nyumba yake, afukie madimbwi. Kingine ni kwenye kuboresha labda nyumba zetu au majengo yetu. Tunaboreshaje? Mfano kwenye kuzuia mbu au hawa nzi, ni unaweka labda madirisha ambayo ni nini yanazuia mbu, kuna hizi nyavu za kuzuia mbu kuingia ndani. Kitu kingine ndani ya nyumba ni kuhakikisha ni ule usafi unakuwepo wa hali ya juu. Kwa hizo njia ambazo nadhani ni rahisi, sema tu ni watu kufanya nini, kupuuzia na kutokuona labda ule umuhimu kwa moja kwa moja. Mtu labda anaweza kaugua labda ugonjwa wa tumbo, akaenda hospitali akatibiwa akapona, akarudi nyumbani akaendelea kama kawaida. Lakini hapo unakuta haijatokea kwamba hajaambiwa chanzo kabisa cha kuumwa tumbo ni nini. Kwa hiyo nadhani hapo inatakiwa sasa kuwaelimisha jinsi kwamba ugonjwa ule unaanzaanzaje, kwamba labda ulikuwa na utunzaji mbovu wa chakula na kuna wadudu mle ndani kama mende, nzi. Wale nzi na mende wamesababisha labda wamechukua vimelea kutoka sehemu penye uchafu kuleta kwenye chakula, yeye akala, baadaye akafanyaje? Akaumwa hilo tumbo.
Akaumwa.
Kwa hiyo anatakiwa apewe kabisa ile chanzo mpaka anaumwa na afanyaje ili afanyaje aweze kuzuia hiyo hatari. Nadhani
Asante sana, niwashukuru kwa muda wenu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale unapozidi kutufuatilia, kipindi ni Mazingira ni Uhai. Nipo hapa na dada Maria pamoja na Marko. Tunajadili uhusiano uliopo kati ya mazingira pamoja na wadudu wanaosambaza magonjwa. Unafahamu namna ambavyo unatunza vizuri mazingira yako kunaweza kukaweka uwiano baina ya wadudu mbalimbali wanaoeneza magonjwa. Basi ni jambo la kujifunza na kutilia maanani kuhusiana na mazingira yetu ambayo yanatuzunguka. Kwa kumalizia, dada Maria, una nini cha kuambia watu kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira?
Mimi cha kuambia watu ni kwamba yani watu wenyewe wakubali kubadilika, kwa sababu naweza nikasema sijui ni msemo au ni nini, nasema kwamba tunza mazingira ili yakutunze, kwamba usipotunza mazingira ndio utatengeneza mazingira ya kuweza kusababisha vijidudu vya magonjwa kuwepo. Kwa wito wangu kwa wanajamii ni kwamba wanatakiwa watunze mazingira wakijua kwamba wakitunza mazingira na afya zao zitakuwa njema.
Mimi cha kuambia wananchi ni kwamba wajitoe, tunawatambue kwamba mazingira yao pia kama alivyosema Maria, mazingira yao wanavyoyatunza ndivyo yatakavyotunza nini afya zao. Kwa hiyo sana sana ni kuhakikisha tu wanajitoa. Mfano kuna hizo program labda za usafi wa mazingira labda inafanyika labda kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, unakuta mwingine tu ile siku inafika lakini hajitoi kwamba anafanya yeye, lakini anafanya tu kwa sababu ni nini? Ni siku tu ambayo imetangazwa kwamba ni ya usafi. Kwa hiyo inatakiwa kwamba ujitoe, ujue kabisa kwamba mazingira wewe yanakutunza na wewe unatakiwa ufanyaje?
Uyatunze.
Uyatunze ili kuhakikisha kwamba unakuwa na afya na unakuwa salama.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hivi ndivyo tunafikia ukingoni katika kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai. Tumekuwa tukizungumzia hapa uhusiano uliopo kati ya mazingira pamoja na wadudu wanaoeneza magonjwa mbalimbali katika maeneo yetu. Tumeona hapa sababu mbalimbali ambazo zinasababisha vijidudu hivi kuzaliana katika maeneo yetu, lakini namna ambavyo tunaweza tukajikinga ili kuhakikisha afya zetu zinazidi kuwa bora kwa kutunza mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Samuel Paul. Mtazamaji, siku ya leo nilikuwa na vijana kutoka Green Health, asasi hii ambayo sio ya kiserikali, ambayo imeanzishwa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili. Kikubwa zaidi, wanahakikisha ya kwamba jamii inajifunza swala zima la utunzaji wa mazingira na namna bora ambavyo mazingira yanaweza kufanya binadamu akawa na afya bora, kwa sababu ukitunza mazingira na yenyewe yatakutunza. Mimi naitwa Samuel Paul, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Hope Channel Tanzania.